Bongo Fleva ya Bongo Fleva. Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva.
Yo, nje ya kibanda cha simu, tangazo la uzushi, mkopo umesafiri, kinachotakiwa keshi ni 500 kila dakika, tayo ende wani kubip shilingi 50, sipigishe za mezani. Haya sasa, mteja, twende ndani ya kibanda, machache poa, mengi yanayotokea sijayapenda. Wateja wangu wengi tabia zao huwa chafu, matusi, kejeli, ugomvi sio uaminifu.
DJ Dare.
Mteja wangu mmoja jina lake nani, jina lake swatajia sija kuni nani, kila kija kupiga simu yeye huwa bwi, mambo yake hadharani sababu ya bwi. Kama mteja wangu mmoja jina lake Chebe, kila kija kupiga simu analetwa babe, yani anapiga zaidi ya tano, lakini nashangaa ni hata senti 5.
East Africa Radio.
Wateja wanaonipa raha mmoja wapo Cheto, kila kija kupiga simu napata vicheko, konona na tunda na mega yake kilengeleko, mara iname mara simame, ni mradi vituko, presha inapanda wakija wateja wa haya wanaodhani labda soge misio muhaya, mara utasikia kasiga zaka tena magesi awele kama nele mwongozi.
Professional DJ.
Another one. Tabasamu Record. Mombasa. Hey, yo, Sanu. Hear this. Hey, hey, hey.
Hivi ni nini kilichokusibu? Meseji zangu huzijibu, akili yangu unaiharibu, unaiharibu, unaiharibu. Sikazamani hatupo karibu, fanya kweli au jaribu, kila nipitapo mimi nasikia aibu. Hebu punguza hizo zako ghadhabu, kama unalo swali nitajibu. Nishagusia mengi watakwambia, ona sasa mtano navyoongea, uwezekano kweli mimi nilokosea. Sina budi kukiri mimi nilicheza, sasa naomba nafasi kwako kuiendeleza. Basi mpenzi, punguza manuno, naomba uelewe hili langu somo. Bahati mbaya mpenzi, usianze mgomo, penzi lako kwangu lisifike kikomo. Samaha yangu najua imekuchosha, akili yangu nazidi kuidatisha. Penzi, naomba nafasi nyingine, zaidi yako mimi sina tena mwingine. Mambo yangu mimi sifanyi, nakuwaza wewe.
Heshima ya Bongo Fleva.
Chap chap. Chap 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 chap. Mama. Yeah. Haya, twende. Oya msela, oya. Oya msela, oya. Oya msela, oya. Oya msela, oya. Heshima ya Bongo Flava. Sina mimi bena na konyeza. Yani inadokeza mambo mengi na kwa pweza. Ni kama supu ya pweza. Kalegeza. Bala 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 bala.
Agrrr.
Bana, asikwambia mtu kitu babu, ikifika Ijumaa kama hii si tu wewe una enjoy, hata sisi pia huwa tuna enjoy, maana hii ni weekend washikaji zangu.
Heshima. Yeah.
Amini.
Friday.
Soke.
Okay, Friday.
Of course.
Karibu kwa mara nyingine tena ninakutana na washikaji ambao wamefanya hii game kitambo sana. Ni kitambo ambacho kuna watu walikuwa career zao yani ni sawa na umri wa Young Dee.
Amini, amini.
Kuna watu wanakuja hapa career zao ni sawa na umri wa Young Dee.
Hivyo.
Imekuwaje tena mzee mwenzangu?
Tumekutizama tukasema kwani kuloga shilingi ngapi? Huyu anaongea sana tukakuvuta.
Ebane, kama unaisikiliza hii kupitia www.eastafricaradio.com, tuko worldwide pia hapo, dunia nzima tunasikika, lakini pana washikaji wanaitazama timing hapa pia home home sana.
Tupo live.
Ebane, kuna wale wanangu wale wa facebook.com/EARadio, pita hapo, pana link pia kuitazama hii heshima ya Bongo Flava. Leo nataka muende mfike 20,000, laki ngapi mnavyotaka nyinyi, nendeni kule Facebook pia itakuwa fresh zaidi wanangu, msiwazi wala nini. Karibu sana.
Hii ni juma ingine ambayo ni juma kubwa sana kwa watu wengi ambao wanajua mziki wa zamani na wanapenda, wanakaaga kwenye vilinge vyao, wanakumbushana matukio walioyafanya.
Yeah, of course, of course, of course.
So karibu sana kwenye show. Leo tutakuwa na Wachuja Nafaka Doro humu ndani na KR watatupa mambo mengi, story nyingi, wako wapi, mbona ukimya unaendelea kuwepo? KR tunamuona kila siku, ila Blaza Doro naona amekaa Doro. Uongo?
Sure.
Yeah.
Nakupenda sana Sultan.
Haya bana, mimi nikukaribishe rasmi kabisa. Tutaisimamisha hii mpaka saa 9 tukiwa hewani kupitia East Africa TV Tika kali namba 1 kwa vijana. Tufuate Instagram, inatumia Dula Planet JR Junior TZ. Frida Amani Official pia anapatikana Instagram. DJ Dea Top 55 mtu mbaya mtu mbaya. Yeye pia yuko mjini Instagram.
Tana.
Mtu mbaya.
Tana.
Mtu mbaya.
Tana.
Karibu sana tuenjoy bwana, tuko na Doro na KR kama ambavyo amekwambia Frida.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Tafadhali hebu waite wakaribisha tuzungumze nao my brother bwana.
Achilia nafaka.
Stimu ya kubeli ndio isheleta matata. Mwateta ukiteta ujisu watu wangete. Mchana tunalala lakini usiku tunakesha. Mleweze ndio turuke na masera. Wezi wewe so msera. Wamekuwa nani paka unasimama kidete? Unatusema sisi kichoko utasema viwete. Ni kwa ajili ya kuendekeza njaa kali. Na fainali utakuwa umezusha zari. Yale ukali, kungulu kanya ugali masela na njaa kali.
Heshima ya Bongo Flava.
Wanatoa macho tafikia poteza nauli. Nakocheka na hapo utakuwa mauzi. Utete wa sawa madi kumbe wajue. Unaelimisha wenzako je, umeona mambo yako. Wajifanya unasoma unasoma unasoma. Cheka cha plan meseko ja kupata vema.
Wachuja nafaka, wachuja nafaka, ujio tunaokuja haki ya Mungu mtadaka.
Hey!
Wachuja nafaka, wachuja nafaka, mwendo tunaokuja haki ya Mungu mtajisaka.
Hey! Hey!
Na hivi ndivyo visa vya KR, na hivi ndivyo visa vya D-Chief, na hivi ndivyo visa vya Nature, na hivi ndivyo visa vya Dolo, na hivi ndivyo visa vya Alfan. Niite KR mzee wa kwangu kwako tano haina mfano ndalilo, nipige nikupige ole wako wige. Nyendo za masela tufagilije la labda hera uamini mulize Saidi Fella. Picha linaanza Sterling wa Kindia na kufa kwenye maua. Leo tupo hapa hapa kwa ajili ya watu wote wanajishaua. Ni watu wa kula shazi bazazi tunamwaga lazi. Kanuni yetu ni ile ile baba, tutaki tokolojo mpe mkojo. Muongeze muongeze akija mkoleze. Ni watu wa mwituni, utamaduni hatukuchapi kwa fimbo, tunakuchapa kwa kuni. Hizi ndo kanuni zetu toka awali, watu wa ugari. Sasa kamba ina hizi sura. Doro Nature KR Mura. Arufani nyonga vitu mwaga mavitu watu wajidai masharaba ebo utaniuzi.
Wachuja nafaka, wachuja nafaka, wachuja nafaka. Wachuja nafaka, wachuja nafaka, wachuja nafaka. Wachuja nafaka.
Kwangu kwako tano, basi kwa mfano, mkali humbambano, mpaka unadata.
Wachuja nafaka. Wachuja nafaka. Wachuja nafaka.
Bala bala bala. Hey! Bwana. Lecha anakwambia ile ding dang ding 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 dang dang ding dang. Kashakula vitu vyake Mungu tumwambia nini? Bwana, Mungu tuwekee majani wetu bana. Ah! Majani alikuwa ni mtu na nusu.
We Alfani we, Alfani we. Noma sana.
Bana, Chuja Nafaka, karibuni sana. Mimi nimefurahi nimeongea na Doro alafu KR hayuko mbali. Hii imenipa picha tofauti sana.
Yes. Yeah.
Mmekuwa washikaji kwa muda mrefu alafu mimi bila kutegemea pia nimepiga simu mko pamoja.
Yeah.
Hii ni kitu kizuri mno.
Au sio?
Mlikuwa mna mishe mnafanya ama nini? Ukaribu wenu bado upo kwa sababu gani? Nini kinaweka pamoja mpaka leo?
Sisi ukaribu umeanzia zamani sana unajua. Huu mimi nafikiri mpaka leo tunapokutana na Doro hapa. Huu ni mwaka unaweza kufika hata mwaka wa 30 nafikiri.
Ndio.
Muda umri wa mtu.
Huu ni jamaa nimeanza kuonana naye miaka kama 30 iliyopita.
Ndio.
Yes, ndio.
Mlikuwa mnafanya nini mlipokutana?
Kitambo. Yaani unajua ile unavyo struggle kutafuta kitu fulani. Au vipi bwana? Hebu ngoja niende kwa blaza. Huyu anajua vizuri. Alikuwa anakuja mjengoni bwana, ngoja niende kwa blaza kule nini? Au vipi?
Kweli kweli.
Kwa hiyo nimeanza kumuona huyu muda mrefu. Kwa hiyo sishangai hata kiniambia bwana ibuka sehemu fulani kuna dharura hichi na hichi nini, unajua kama
Kama upepo.
Yaani kikubwa ni hivi kwamba nilikuwa nikitoka skuli, au si bwana?
upepo wewe.
Niko zangu form 2.
Nikitoka pale naenda vijumba vya masikio kule.
Ulikuwa unasoma wapi shule?
Kibasila Secondary School hiyo.
Ndio.
Kibasila, oh yeah.
Nilikuwa naenda Temeke, nilikuwa naenda zangu kwa KR pale vijumba vya masikio uwanja Taifa pale.
Temeke.
Kwa hiyo nilikuwa namfuata mshikaji. Sasa huyu jamaa alikuwa na kitu fulani hivi, nilikuwa nikimwangalia naona jamaa kama zimwi fulani hivi. Unajua zile yani ana tradition fulani alikuwa naye, unajua sasa ile kitu mimi kwa inanivutia sana.
Marasta au walikuwa jibaba kweli katika ubora wake jibaba.
Alafu sometimes jamaa alikuwa akipata muda ananiambia wewe twenzetu basi ni Empire, au sio?
Yeah, kipindi kile Empire, Place, driving
Empire, Sunrise, Empress, kuna driving kipindi kile, kuna nani mkali zile za Ras Pompidou, na nani yule mwingine Ras Pompidou na nani
yo rap bonanza. Raspompi Edgar alikuwa na, yeah, Rams
Edgar na yule nani yule goalkeeper yule goalkeeper bwana nani yule rafiki yake Richiwani.
Nani?
goalkeeper Rafia Gilichwani.
Miaka imeenda.
Ah, hiyo miaka imeenda kidogo, yes.
Sasa ndo yule jamaa sometimes ndio tulikuwa tukionana hivi jamaa inabidi ananichukua.
Ah, na unasema nani Kiadaman?
Kia damani yeah.
Yaani hiyo
Sasa
Niambie kiada man.
kitambo sana hiyo.
kwa hiyo jamaa ananichukua ananipeleka kule. Kwa hiyo mimi sometimes naenda kwenye show pale jamaa ananipa pia hata mimi mic, unajua zile.
Yeah.
Lakini sasa kipindi hicho ilikuwa sio kwamba watu wamerekodi. Ilikuwa ni ile yani ile unaikiwa beat na Bon Love, una flow nayo, unajua zile
Unaflow nayo.
Haki ni
za nje, unajua. Alafu kipindi hicho turntables unajua ikishashughuliwa pale unajua zile linaachiwa bwana, uwezo wako pale ndio unaonekana, unashika mic pale ndio unatiririka.
Watu wanaamka nalo.
Sasa huyo jamaa yuko na D Chief. Sasa ilikuwa kipindi hicho sasa ndio tuki pale akinichukua pale tukienda pale mwanangu unakuta ile na mimi nakiamsha.
Amsha. Hatari.
Baadaye sasa ndio tukaanza sasa kupanga mipango sasa bwana wewe inakuwaje?
Haya, sasa niambie mapungufu yake KR ni nini? Yale ya kibinadamu.
Yes.
Umekuwa naye kwa muda mrefu, miaka 30 si mingapi huko, ni muda mrefu sana.
Huyu bwana jamaa huyu unajua nikwambie kiukweli kabisa katika maisha sisi binadamu tunafikia sehemu
Hatujakamilika.
labda mtu bahati mbaya unaweza ukakata tamaa kidogo. Unajua sasa kibinadamu unaweza kumfuata rafiki yako kama hivyo ukamwambia wewe babu amka. Umeona ndio vitu kama hivyo mpaka sasa unamuona hadi hapa. Bwana amka. Unajua zile.
Kuna wakati kama Muna alikuwa anakatika, unaona da.
Unajua kama anakata tamaa hivi, unajua kutokana na sanaa yetu unajua tena hii
Ndio.
Yeah, of course, yeah.
inapoelekea unakuta hivi vizazi vipya vinakuja, unakuta mara nyimbo hazipigwi, mara hivi basi unakuta mara show zenyewe kwa mwezi mara moja, mara show mara kwa mwezi mara mbili.
Mambo yanakuwa mengi.
Kwa ule mzunguko wa pesa unaishije?
Yeah.
Basi na kwa kidogo muda mwingine kibinadamu ujue bwana wewe amka, twende.
Unamrudia unamwambia amka bro. Sasa hii sanaa yes, hii sanaa unaipitia hata wewe kama yeye anavyopitia KR.
Let's go straight up. Yeah.
Nini kinakupa nguvu wewe cha kumfanya KR wewe amka bro?
Yeah.
Yaani mimi kikubwa zaidi kwamba mimi nafanya mziki lakini angalau kidogo na kijibiashara pembeni.
Kibiashara gani?
Yeah. Ndio mambo ya kuhangaika mjini hapa tena. Si unajua tena.
Tusikie kinyonge.
Kwa grade.
Labda ngoja nikusaidie kitu. Hata mimi mwenyewe huwa namuamsha huyo.
Muni kwa nini namshamia tu
Kwa
Huwa tunaamshana.
Hapa tunaamshana.
Oh yeah.
Bini.
Kwa hiyo na hata mimi Juma pia ananisisitiza uje oya babu hivi fanya hivi kama zile mara mwisho tulipoteana kidogo mara ikaja jimwage au sio? Kwa hiyo pale ina maana pale tuliamshana, oya babu njoo tufanye hivi 1 2 3. Ndio kama hivyo unavyoona. Ina maana inafikia sehemu basi unajikuta kwamba sasa huu ndugu unazidi kuendelea na usipomwambia ndugu yako kiukweli kabisa unakuwa kidogo kama unapotea hivi.
Hivi. Oh yeah.
Haya, sawa. Mengi mengi utayasikia bana. Hawa ni marafiki wa muda mrefu sana kutoka Temeke. Wamekutana miaka kibao kwa mpaka leo.
Wazee wa kuamshana.
Na wakati vijana sasa hivi mnavimbiana.
Watu hawana time hiyo.
Yaani
Hawana time hiyo wazee.
Toka 95, 94, 92.
Da. Umeona sasa tangu 92 huko.
92.
Miaka mingi sana.
Hatari. Saba, tutafuta pumzi kidogo, napata mapumziko alafu tarudi kuendelea na Wachuja Nafaka. Tuko nao hapa kutoka Temeke. Leo tumewapa heshima ya Bongo Flava. Kama unavyomsikia Doro anasema ngoma zipigwi, mambo yaendi, lakini at least Planet Bongo tumeamua kutenga siku moja kwenye kila wiki ili kuwakumbuka mabrother ambao wamefanya kitu, masista ambao wamefanya jambo, kila Lady Jaydee, umeelewa, na wengine wengi sana. Kwa hiyo usiende popote, fanya utulivu, tunarudi sasa hivi.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Flava, ya Bongo Flava. Planet Bongo, heshima ya Bongo Flava, ya Bongo Flava.
Mapenzi na nikapewa.
Mwenyezi Mungu pokea tupo hii, tupige makoti tusali, tusome makosa yetu, tutombe wako sasa sana saa kufa kwetu, tubariki ajira kupitia mizimu ya babu zetu, ambapo kishifadika baki wazazi wetu, tutabi kwa njia pite tupate riziki zetu, vipaji vyetu tunavyoleka tupige ipasavyo. Hivi nchi yetu ina nini? Sometime kwa na njaa kumbe maji ya pandi, stole pandi. Hii haina pashuari wala kausu, tunavyoishi nusu kama tupo mabusu, tupo kwenye dimbwi la ziki. Sasa nimeamini kweli bongo choche siki. Kama ni kweli chatiki fikapo jihonta manu usiku tufika tupumzike usingize mingamngam. Unanda ni miguu iko nje. Swila hana hapana. Ni madu ujifiche kukuche kupambazuke menyeje shuke. Hali kwa kavu na shukuru Mungu badala kuku ndani humu na viroboto.
Riki juu ya kara ni kara, Riki juu ya kara ha ha, Riki juu ya kara ni kara, Riki juu ya kara, Riki juu ya kara ni kara, Riki juu ya kara ha ha.
Heshima ya Bongo Fleva.
KR tubariki na chochote hapo mwanangu. Tubariki na lolote lile.
Dundo hilo hapo.
Doro pia ajiandae eh.
Mguu nje mguu ndani kama shetani ingia gizani.
Ingia gizani.
Mguu nje mguu ndani kama shetani ingia gizani.
Ingia gizani.
Mguu nje mguu ndani kama shetani ingia gizani.
Wewe ingia gizani.
Mguu nje mguu ndani kama shetani ingia gizani. Unajifanya mtaratibu kumbe ni waziri wa noma, ni shai na aibu. Wewe nini sasa wataka? Watatu tu tosha, wacha kujikosha. Iki chako kile chako, ebu toka sasa tuondole bara arako. Naleta tike na kwenye kazi naonekana shangazi. Chamboga shoga ndonga silete janja nyani kula indi bichi. Wewe vipi? We mtoto we mtoto we mtoto we. Na nikakwambia upande juu, ukiporomoka juu. Silete zile kule mpango ule imetokelea kule. 1 2 3 acha ushakunaku haiko mkinga, usilete ujinga upuuzi. Naona na tubugs tukisimama kidete taonekana mtepe. TTT ni na nini hata ufanye nini mipini hipo pale pale ngoma sare sare draw tutakutoa show. Kama jiuliza usiweke giza usije ukapaka zia ng'ang'a nia 1 mpaka 9 harakisha mdome kwisha wa kufanya visa. Kula ni kula vibaku komba mboga mguu nje mguu ndani kama shetani ingia gizani.
Kama shetani ingia gizani. Ha. Yeah, 1 2 check it. Aha. Yeah.
Doro.
Yeah. Nakupenda zaidi ya Queen, Shani Poro, shopping rangi tatu hama Kariakoo, washakunaku na wambea tu watemepo. Napenda unavyocheka tabasamu lako, unanichanganya na hero shepu lako. Shani sio siri, umeumbika, una vitu kadhaa kadhaa kadhalika, usafi wote wa ndani na kujua kupika, si uliumbwa na Mungu kwa ajili yangu, nimepata tulizo la moyo wangu na mabusu ya mahaba ya kazi njema, uliofundwa na kulelewa malezi mema, unanihenda mambo mazuri mengi sana, sauti yako nyororo Doro, nakupenda sana.
Kadhalika. Yeah.
Doro, nakupenda sana.
Doro nakupenda sana.
Yeah.
Naomba sasa hivi hizo sasa hizi. Chagulia verse yoyote KR ya 2016 17 hivi.
Saba hapa yale ambayo imeandikwa juzi.
Hizo za kwenye mabegi sizitaki.
Usifanye hivyo KR.
Watu wataiba afu wataenda kuandika wao.
Watu wadogo hawezi kupita huko.
Wezi wezi we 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 wezi.
Watu wadogo hawapiti huko.
We wezi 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 wezi.
Amini.
Hawezi kupita huko.
Nipe ladha mwanangu.
Bububube bububube bububube. Nyumbani ni nyumbani hata kama kichakani.
Ndio.
Una act na upanga kumbe mtoto kiko mwanga.
Aha.
Na tena kuna tetesi ya kwa bibi yako mwanga.
Yako mwanga.
Aha.
Uongo sio dawa. Kwenu ni kwenu hata kama mko majalala ameuawa.
Ndio.
Washikaji wakija unakaribisha kwa jirani. Tena ndio wa kwanza kushika remote control.
Nika remote control.
Wenye nyumba wanakuchora na kuona tu bisho.
Wanakuona tu bisho.
Ridhika unachokipata. Hivi ni kitu gani haswa kinachokufanya hadi ukazime pamba? Nyumbani ni nyumbani hata kama hajatoa kitu, hiyo si kitu. Usibabeke na majina, usione na kazungu lakini sometime kichina.
Kichina.
We mbongo akili zako mbona za kitoto?
Eti.
Iweje sister du mnunulie chips kale miogo? Mablaza menu kwa kutafuta sifa, wanashinda Masaki wanalala.
Lala tandika.
Yeah.
Mama brother Doro bana. KR Doro wamekuwa marafiki kwa muda
Yeah.
Jibaba.
mrefu sana.
Yeah.
Ulikuwa unawataka sana, nikupea nafasi.
Yeah, of course. Bana, mimi nilikuwa nahitaji kufahamu kuhusiana na historia ya wachuja nafaka. Yaani Doro, KR na Nature. Kwa nini mlikuja kuwa pamoja katika miaka ya mwanzoni kabisa vile?
Yeah, historia ilianzia kwa Nature kwanza. Kwa sababu kipindi kile kama unakumbuka Nature alikuwa anafanya album kwa Majani. Sasa ikatokea wakati album anafanya kwa Majani, kwenye albamu yake Nature alifanya na sisi nafikiri. Nilifanya na ngoma na mimi akafanya na ujamaa. Sasa wakati anafanya fanya tour za mikoani kule, au sio bwana? Akawa anakwenda na sisi tuseme kwenye show hizi. Sasa Nature akirudi akienda kwa Majani kule anaanza kumpa story za tulikotoka huko. Bwana tulipotoka kwa balaa, sio mchezo mwanangu. Ilo KR ni kichwa hadi kinagusa chini. Huo mdolo ndio usiseme. Au sio bwana? Basi Majani akaona kafikiria Majani sio kaamka akamwambia Nature, kwa nini msitengeneze kitu kimoja nyinyi mtu tatu? Alafu mtajijua nyinyi wenyewe mtaitwa nani, mtajiita nani, au sio bwana?
Aitupa siku tatu.
Siku tatu.
Toa siku tatu. Njoni na jina hapo.
Basi hiyo nakumbuka siku mimi niko tizi jioni, kwa mimi unajua nafanya nacheza napiga piga mpira au vipi? Niko tizi jioni kabla uwanja wa Taifa hujajengwa ule pale Taifa B pale. Au sio uwanja mkubwa ule.
Oh yeah, oh yeah. Yeah.
Nafanya mazoezi pale nje. Uwanja mkubwa huu kabisa.
Kulikuwa kuna eneo watu wanacheza.
Taifa B.
Wanacheza hapa, kulikuwa kuna viwanja vya nje vile vya wazi.
Oh yeah. Sawa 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 sawa.
Siku hiyo jioni kama saa 11 hivi na mwana Nature akaja afa ananiita, oya oya, oya, njoo wewe.
Ndio.
Sasa pale kuna mwalimu, si unajua kwenye mpira ikabidi nimuombe mwalimu, mwalimu akaniambia nenda tumsikilize. Juma ndo ananiambia bwana, mguu huu nimetoka kwa Majani, mguu huu wa kwako. Majani bwana katupa ofa ya kurekodi album nzima sisi kama sisi.
Album nzima.
Sofa ya kisingo chako.
Ofa album nzima.
Ofa ya kurekodi albamu nzima.
Na akatuambia ndani ya mwezi.
Na albamu hiyo tunaanza kesho. Kesho saa 6 tunatakiwa tuwe studio.
Yaani muandike mfanye kila kitu.
Yaani mtajua wenyewe, lakini saa 6 mje studio. Umeona? Ndio Juma ananiambia bwana basi na mimi mwenyewe mpira wenyewe tena pale kawa
Basi tena.
Majani.
nishautupa tena mpira wenyewe.
Na sasa kufika kwa Majani sasa ndo anauliza sasa kwamba bwana haya Juma una kitu gani hapo kichwani mwako? Na Dolo una kitu gani kichwani mwako? Kwa hiyo sasa mimi muda huo tushamwachia KR kwamba Wachuja Nafaka yani ile heading kichwa cha habari kile. Ila mimi nilikuwa na razia iko kichwani. Unaona? Na Juma pia alikuwa ana kitu fulani nacho, yani katika ile kazi, au sio? Kwa hiyo sasa tulifika kule sasa. Siku hiyo tulirekodi nyimbo hizi mbili kwa wakati mmoja.
Ambao ni ipi na ipi?
Tulirekodi Wachuja Nafaka, tukarekodi na Razia.
Nawadhia.
Kwa hiyo tulianza kwanza nini nyimbo ya kundi, afu ikaja nyimbo ya kwangu.
Oh yeah.
Ehe.
Mlikuta beat tayari ama mlitengeneza na beat hapo hapo?
Ise, yani tulitoka kwanza siku kama saa 8 usiku, kurekodi nyimbo mbili saa 8 usiku. Tulifika pale mida ya saa 5 sawa?
Saa 3. Saa 6 kasoro.
Tukarekodi pale nyimbo ya kwanza, tukarekodi tena nyimbo ya pili. Kwa hiyo nikaulizwa mimi, Dolo unaona kitu gani kichwani?
Hapo mshakula sana vitu vyenu hapo. Wa moto mnawaka namna hiyo.
Unajifanya umesoma, umesoma, umesoma.
Tushakula sana ugali wetu wangu.
Ndio
Ugali
Ugali.
ndio.
wetu. Kula sana ugali wetu.
Ndio balaa.
Kipindi hicho kimuibukia KR lazima kwanza asonge ugali na dagaa kwanza. Wabichi pale.
Huu paka aluki.
Ndio. History nzuri sana kikweli. Majani anatajwa sana kwenye kutoatoa hizi ofa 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 nini.
Yeah, of course, yeah.
Alikuwa anaona hata ukisikiliza story ya Fid Q pia baada ya profesa kurudi kumzungumza vizuri.
Yeah. Fikisi ni album ndo mlimpitisha. Ni kwenye hii album hii.
Alafu sasa Fid Q sasa baada
Hii.
Hii album ndo Fid Q alitokea,
Okay.
sasa katika history hapo tulipofika nyimbo kama 7 tukapata safari ya kwenda Mwanza.
yeah.
Okay.
Baada ya nyimbo zilivyotoka karibia chini ya 3, tukapata safari kwenda Mwanza.
Yeah.
Kwa show ama okay.
Kwa show ilikuwa ni redio gani ile?
Oh yeah, okay.
Yeah. Tuache. Kwa hiyo sasa ndo tukaenda kule sasa ndo tukakutana na Fid Q, au sio?
Yes.
Fid Q tukakutana naye akaja hotelini. Kuja hotelini ndo pale tukazungumza tukayajenga pale tukamwambia sasa wewe sikia mwanangu kama vipi?
Alikuwa na malapa tofauti eti?
Huko tena huko kwingine mama.
Yaani kakata ringi au?
Ila vipi?
Amna, alikuwa fresh tu.
Alikuwa fresh. Yani ilikuwa ni mtu fulani ambaye sasa ni kwa sababu tulipofika Mwanza yeye uzuri kwamba alikuja paka hoteli naye akatupokea akatupeleka paka kwa maza yake, tukaongea naye, tukapiga naye story, tukabadilishana mawazo.
Oh yeah.
Kwa nini
Baada
Eti yes.
amewapokea yeye?
bwana kujipekecha bwana kipindi hicho ndugu yangu.
Umeona mambo ya kujipendekeza akaje wewe. Umeona pia?
Frida, angalia historia aliyotengeneza Fid Q. Lazima kidogo ji.
Mule kajipendekeza.
Sasa binadamu tumeumbwa kwamba usiwe tena na dharau, kwa sababu maana nafasi tulofikia maana itakuwa umsikilize mtu
Jibogojoe.
Au tu wachuja nafaka.
ujue ana nini, au sio bwana?
Trump vipi?
Maybe tukamsikiliza mwanetu, tukatembea naye huku na huku, tukaenda Situnza kule bichi na nini, au sio bwana? Tuko naye sio ana enjoyment nini na nini.
Ndio.
Au baada ya pale tukadiscuss bwana, kama vipi mwanetu, kama vipi wewe ndio njoo Dar es Salaam mjini, ndio mpango mzima.
Sasa hapo mlikuwa tayari mmesha kumsikia Fid Q kwamba anachana.
Jamaa yani hapo unapozungumza naye unaambia nipe mistari kwanza.
Ndio.
Ah, blaza anachana sana.
Fidi kachanishwa sana.
Jamaa kanapasuka kinyama, anapasuka kinyama.
Sheria hizi.
Bwana huyu jamaa huyu vipi huyu? Mbona anaonekana bwana mtamu? Ndio tukamuingiza katika ukweli na uwazi. Akamalizia nyimbo ya mwisho katika albamu ya.
Ni ukweli na uwazi.
Mwanangu nimekuja kuwapokea Fid Q.
Ngoma kali sana. Ngoma kali sana hiyo.
Au sio?
Fidi kachanishwa sana kabla ya kutuchania.
Eh.
Bana, kama unasikiliza na kuitazama Planet Bongo, heshima Bongo Fleva ukiwa na Coca-Cola muda huu, mambo yatanoga sana.
Yes. Of course, maisha inabidi uyafuatilie wewe ambavyo unataka uyapeleke na ndivyo atakavyoenda. Kila siku inaweza ikawa ni siku yako ya furaha kabisa na yenye hisia ya ushindi. Cha msingi hatutakiwi kukata tamaa. Hiyo ikae kwenye akili zako kwa sababu wewe ni Mtanzania na kuna Coca-Cola, basi maisha yanakuwa rahisi. Endelea kuhaso kitaani, endelea kupiga msuli ukiwa Skonga, endelea kupiga kazi ukiwa ofisini. Mwisho wa siku hakikisha unajenga mood ya ushindi, kwa sababu ukiwa nao maisha freshi, hata kama kuna vikwazo, usiache kuifanya siku yako kuwa ni siku ya mfano wa ushindi wako na ndoto zako, maana kila mshindi anastahili kuburudika bana. Sasa utaburudika na nini zaidi ya Coca-Cola? Eti msisimko sahihi mwanangu, Coca-Cola.
Amini.
Yes.
Wale ambao wanatazama muda huu na wana maswali kadhaa, najua watataka kufahamu mambo mawili matatu wenetu, tutawapitia wala msiwe na wasiwasi kabisa, tutakuja kwa ajili yenu.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Lakini kutoka Singida sasa hii 101.4 Doro na KR Mula wamekuwa kimya kwenye game, japokuwa mwenzao Kiroboto na anastua stua kiaina, ni mingoma miwili mitatu hivi, lakini nini kinawakwamisha KR Mula na Doro mpaka wanakuwa kimya kwenye game?
Anajitutumua.
Huyu ni punch after punch.
Ya, kikubwa ni mpaka sasa hivi maana ndugu yetu tuko naye hapa, maana tusharekodi tayari nyimbo hizi mbili. Yeah.
Wapi mmerekodi?
Tumerekodi sisi lengo tuna studio unajua.
Temeke huko.
Halisi record.
Halisi.
Alice Records, eh?
Kwa lengo letu sisi tunafanya kwanza pale, tunaweza tukampelekea Majani akapitia ile au tukampelekea Dupi akapitia, ndio hilo ndio lengo letu mpaka sasa hivi.
Kwani kwa mfano sasa hivi mkikutana na Majani KR hivi au unaenda kwa Majani au mmekutana naye Batani wapi?
Na ashatwita ambaye fanyeni kitu fulani hivi muunganike, alafu mbona mwirudishe Wachuja Nafaka, alafu tufanye jambo. Unajua kwa sababu mara mwisho tulivyoachana tulifanya jimwage. Umeona, baada pia tukakaa kimya.
Yeah.
Lakini kukaa kwetu kimya ilikuwa ni show, tunaendelea kufanya show na nini kama kawaida.
Mikoani huko kama kawa.
KR Rada vipi? Rada Entertainment upo tena?
Unajua kama ngoja nayo ushaanza umbea wako.
Kwa mnyama bana. Ulivyoanza mule hii.
Kishabiki maandazi.
Sio hivyo. Unajua kama unakumbuka kuna interview za nyuma zile,
Ji baba.
Ndio.
niliwahi kusema kwamba kule mimi nilifuata mziki kubadilisha mziki wangu, au sio bwana? Kwa hiyo sio kwamba eti nilikwenda Lada afu Temeke, yani sio Mtemeke.
Umefanikiwa kubadilisha muziki wako.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo pamekusaidia.
Yes.
Oh yeah.
Au vipi?
Yes. Basi tuvute pumzi kidogo.
Kwa sasa hivi tuvute pumzi kidogo.
Tuvute pumzi kidogo, tutarudi kwa kumalizana na mabro hawa, kuangalia comment zako facebook.com/EARadio.
Oh.
Hakikisha comment yako iko hapo. Endelea kuitazama East Africa TV, tinga kali namba 1 kwa vijana. Yuko na Malkia Fifi, yuko Instagram pia huyu binti jamani, anatumia Frida Amani Official, kwa hiyo mfuate, muwe marafiki, taarifa zake nyingi utaziona kule.
Follow me. Oh.
Tarudi baadaye kidogo.
Heshima ya Bongo Fleva, ya Bongo Fleva. Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva, ya Bongo Fleva. Planet Bongo.
Matoka anasoma, alishawahi kufukuza shule ya msingi Kigoma, tabia akaiendeleza, kapata kazi kacheza. Ni mzee wa maskani nyumbani jirani, mchana onekani usiku do iso. Huyu mzee ukimwamkia wala hata isikii, anajikausha kausha, utasema wala hata asikii. Mfualambo kituna mzee ana mind, anachokitaka mzee wala hata kieleweki, ili mradi atulosishe tuaibike, yani hata hela tusishike. Na ukipita karibu yake nywele zinasisimka, na ukijipindua tu mwanangu si ukaibuka. Wa busara, wa busara, mzee wa busara, oh! Kwa kusafiri safiri na ungo paka Ubungo, malalamiko kibao, shemeji ya talali, kila akilala ya usiku anasia habari. Umwamini mzee wa busara we, umwamini mzee wa busara we. Sijui anaingia ingia vipi, milango imefungwa, au tuamini kulala na mifupa ya nguruwe na ganja ili tukoke maisha haya. We mzee wa busara, mbona unataka ubaya?
No, mzee busara.
Vishawishi vimemponza mpaka kafanya msala. Mzee wa busara ni mzee ambaye tunaishi naye kwenye nyumba za kupanga. Mzee wa busara, vishawishi vimemponza mpaka kafanya msala. Mzee wa busara, kuna majirani
Huyu bwana Mwanga. Kipindi hicho Kiroboto na ile sauti yake ile yani. Yaani da amebarikiwa sana Nature bwana.
Sana.
Alafu unajua mtu ambaye anatoka mtaani Uswahilini, yani ile yenyewe, yani sio wale watu ambao familia bora, si baba akamwezesha
Alipigwa pigwa msasa kidogo, ana makeyboard sijui nini ndani ndani pale Mananda.
Muuni tukaamua kufanya yake na alikuwa anafanya kazi nzuri. Ukitaka kuamini hili, kagua chorus nyingi ambazo ameshafanya Nature kwa watu tofauti tofauti, utaamini ninachokuambia. Achana nayo Zalimentari, Professor J, achana nayo, usizungumzie.
Piga tele tunafanya kazi. Nature huwa ana double chorus, yani kuna chorus master naimba, alafu kuna kengine kanapita nyuma kule kanazungumza maneno
Ile ya squeeze ile.
Kenyewe kanoma pia.
tofauti. Hey!
Ile squeeze anapigwa vipi ile?
Kwa ubishi na hasira, wewe laya, tabira,
Umeona bahari na mengine mengi sana. Da, Kibra kiganja cha sokwe mwenyewe anajiita sasa hivi.
Chapakwe. Hey! Matata.
Kibra, popote ulipo, chukua Coca-Cola nitalipa.
Yeah.
Ndio, unajua Wachuja Nafaka mmefanikiwa kuwa na album ambayo ni kubwa sana.
Yeah.
Kitu kinachonifanya nitamani kujua mafanikio ya ile album kwenu ni yapi? Au hela zilichujwa chujwa kama nafaka ambavyo ilivyo?
Unajua ni vipi? Kipindi kile hela ilionekana, sawa, hela ilionekana pia P-Funk.
Kwa urahisi itakuwa kama shilingi ngapi vile inaonekana kwenye ile album?
Hiyo bwana, hiyo sasa hiyo siri yetu.
Milioni 10, 20,
Siri ya kambi.
Kitu kama hiko, kitu kama hiko.
50, 30,
Hiyo siri ya kambi.
Sasa
milioni 45.
sasa ile Majani alikata hela yake, au sio bwana?
Majani najua alikata labda milioni 5, 10 hivi.
Wale neno ofa, kumbe
Na nyie mkabaki na
Na
mwanzo lilikuwa neno.
10.
sisi tukachukua yetu. Ila kikubwa ilikuwa ni vipi? Ilikuwa sio yote unapata yote kwa wakati mmoja.
Mafungu mafungu, unauza kwanza kopi kadhaa.
Unapata kwa awamu, kwa awamu, kopi kadhaa, kopi 5,000, kopi 10,000.
Mwanzoni kabisa mliuza kopi ngapi kama unakumbuka?
Kopi ilikuwa kopi 30,000.
Oh, nice, nice.
Yeah, kopi 30,000.
Kama 30 ukipata sasa hivi si utajiri huo?
Na ni za mwanzoni tu ile.
Mwanzoni kopi 30,000 tuligonga.
Hata kipindi kile nahisi ni utajiri.
Alafu kipindi kile tulikuwa tunatumia tape, unajua?
No.
Tumetumia tape zile chrome. Kwa hiyo yani zikasambazwa mikoani na nini. Ila baadaye ndo mambo ya teknolojia yakaja, mambo ya CD. Ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tuliishia pale kwenye tape, baadaye zikaongeza kwenye CD, tukaja tena kugonga CD, basi ndo
Shughuli ikaishia hapo. Hem, tuambieni maana ya Wachuja Nafaka.
Wachuja nafaka.
Wachuja nafaka, wachuja.
Wachuja nafaka, au sio bwana? Ni watu ambao tulikuwa tunakutana kwanza, usije familia zetu sisi kama wote tumekutana familia zetu za kawaida au vipi? Kwa hiyo unajua wazazi wetu zamani tukikutana ile, oya msitue mwenzako wewe, sikaja rafiki yako, hebu njooni huku. Kina mama nini, mama zetu wanatuandalia ugali nini, si unajua sometime mpunga nini, masamaki samaki, matembele nini, au sio bwana?
Shapaliliwa.
Kwa hiyo zile nafaka tukila baadaye tukienda sisi tunaandika mistari yetu, si ndio?
Ndio mnazichuja.
Tunazichuja sasa.
Waza!
Pale ndo tunazichuja sasa.
Je, wewe unachuja nafaka?
Chuja nafaka.
Ndo swali.
Swali, hilo swali.
Wewe nafaka unachuja au upo kizembe?
So upo upo.
Bana my brother.
Wanaume wa dawa wachuji nafaka.
So umeona hiyo?
Hamna bana, dawa naionea sana. Kuna maeneo labda, lakini hawa wenyewe wanaume wa
Yaani, au Tanga.
Asa unakula kula kiepe tutachujaje nafaka?
dawa. Haina kuwa noma.
Nafaka ipo kiasi kile bana.
Kiepe inakuwa noma.
Nafaka za siku hizi ni kualiziana Black Panther.
Mtu acheni bwana. Kwani kuna mtu anapenda shida? Hem, nionyeshe.
Mimi napenda kweli.
Ndo chipsi kila siku, sawa, sio shida.
Inawezekana
Na hizo chips zenyewe pia sio kila siku, kama ugali tunakula, wali tunakula.
Mnasikia wasichana.
Mmeamua tu kutuita wanaume wa da fresh.
kwa Roma da.
Sio mnavyotaka.
Oya, unasikia?
Eh?
Unajua watu wanashindwa kuelewa, yani kuwa na hela sio ndo kula si chipsi kuku nini kila wakati, au sio bwana? Bwana, kuna mzee mmoja simtaji. Huyu ana hela mpaka anaumwa. Lakini daily nguna daily.
Nguna kumgisi ile wanasema nguna kumgisi.
Afu usiku akila nguna analibakisha anakula asubuhi.
Ah bana, jana bana niache bana.
Nasema huo uchawi.
Bana jana bana sitaki bana.
Bwana,
KRA.
Mimi nashuka bana KR bana.
ana mtonyo sio nchi hii. Mimi nakwambia kweli.
KR mi KR naomba nishuke hapa.
Ule ugali ameambiwa ile ugali peke yake.
Wazee wa ugari.
Sitaki.
Yaani yule itakuwa kaambiwa ile ugali peke yake.
Bana kiporo cha ugali. Ah bana.
Mimi ninavyojua kiporo ni kitamu lakini cha ugali sijawahi kula.
Basi jaribu, jaribu, jaribu.
Na mimi nimeshaikula cha ugali.
Unakipasha vipi sasa?
Kile kinapashwa kile.
Kile kinapashwa kile.
Jaribu maandazi utakuwa yataki tena.
Ngoja nikwambie
Yaani nikijitusi tu maandazi kwisha shughuli yake. Sasa kinakuwaje cha ugali?
mimi mimi nafahamu. Unachukua mfuko kipindi hicho.
Wewe kwenda bwana wewe na viporo vya ugali unatoka wapi?
Mimi nimeshakula sana viporo vya ugali kipindi niko shule.
Hebu tumsikilize,
Unachukua mfuko, unajua ile mifuko Marlboro zile nyeusi.
Yeah, of course, yeah.
Unachukua ule ugali, unauweka mule ndani, unaufunga, kwenye maji ya moto unaenda pale unauchemsha, ukitoka hapo ni wa moto, ni mtamu.
Nipe 5.
Huyu kaona kwa Fatuma si
Tushakula wewe.
Anajua, anajua.
wapi akina kula ugali huko.
Tushakula.
Kwa hiyo kitu KR nikipiga tu maandazi baba Jeni.
Huyu atakuwa anajua, unajua kwa sababu gani?
Hiyo umetisha.
Unajua kwa sababu gani? Unajua katika maisha kila mtu ana struggle, au sio bwana?
Yes.
Kwa hiyo unaweza kukuta kitambo kati ana struggle, alikuwa anapikia masela magetoni nini.
Kweli mwana.
Kinoma tumeaso tayari.
Bana Wachuja, shukrani sana wazee. Tumefurahi sana kuwa na nyinyi leo.
Asante, asante.
Haina no.
Tumeenjoy hiki. Kwa wasalimieni Temeke. Najua nyumbani bado Temeke au kuna kijito nyama hapa?
Temeke.
Bwana, hamna kijito nyama wala mna upanga wala mna si
JR amehamia Kinondoni.
Kinondoni alikuwa anaenda salamu nini washikaji unyamani.
kule kazini wewe, kule kazini na wanyamwezi wangu kibao kule kazini, au sio?
Sasa unaishi Temeke?
Mimi nakaa Temeke, lakini kwa sasa hivi kidogo nipo Gongo la Mboto Mombasa kule.
Ndio.
Ndo huko huko tu. Hakujaribika kitu.
Wanaitwa kwa diwani kule wanakuwa
Unafanya shughuli gani wewe Kiara ukiacha muziki?
kule mimi mishe zangu za kawaida tu ndogo ndogo.
Mishe mishe. Nini hiyo?
Zipo vitu vingi. Mimi fundi magari, au sio?
Okay.
Gari lako likiharibika niite.
Umeona sasa ndo hayo tunataka kusikia sasa. Ma service service hayo.
Mimi fundi wa mpira, au sio? Una timu yako ni stuoya na timu yangu si.
Chandondo.
Yes, yes.
Umeme uchezee chezee wewe. Umeme.
Nauogopa huo.
Bwana, mimi kwa upande wangu bwana, mimi nakaa pale Dar Live pale kwa nyuma kule kunaitwa Kingugi.
Kingugi.
Yeah, nipo na Kiroboto kule kwa mzungu pale.
Home kabisa pale.
Kiroboto ndo
Sasa unakaa nyumbani au
kule nimeenda tu kupangisha, lakini nyumbani kabisa ni Chang'ombe bora.
Okay.
Yeah.
Okay. Basi poa, na kama kuna lolote zuri mtatushtua basi, maana nasikia ngoma mbili tayari msharekodi, kwa hiyo najua anytime.
Yeah.
Yes, sio mbili. Project yetu ni kurekodi ngoma kama 20 hivi. Yes.
Nataka tupate mixtape zile.
Okay.
Yeah.
Pamoja sana wanangu.
Yeah, asante sana.
Bana, msisimko wa heshima Bongo Fleva bado inaendelea mpaka saa 10. Wewe ambaye ulikuwa unaitazama live kupitia East Africa TV, karibu redioni tuendelee kupeana burudani eh. East Africa Radio 88.1 FM Dar es Salaam. Inafuata saa ngumu nyeusi, saa ya hip hop. Alafu hip hop yenyewe ya zamani. Ilo balaa lake sio litakuwaje? Haya bwana, salute sana kwa East Africa TV.
Jamani, ending ya story yote tukatafuteni ugali.
Hivyo.
Wachuja nafaka, wachuja nafaka, ujio tunaokuja haki ya Mungu. Wachuja nafaka, wachuja nafaka, ujio tunaokuja haki ya Mungu mtadata. Wachuja nafaka, wachuja nafaka, mwendo tunaokuja haki ya Mungu mtajisaka. Na hivi ndivyo visa vya KR, na hivi ndivyo visa vya D-Chief, na hivi ndivyo visa vya Nature, na hivi ndivyo visa vya Dolo, na hivi ndivyo visa vya Alpha. Niite KR mzee wa kwangu kwako tano ina mfano ndariro, nipige nikupige wele wako wige nyendo za masera tufagilije la labda hera uamini muulize Saidi Fella. Picha linaanza steering wa kindi na kufa kwenye maua. Leo tupo hapa hapa kwa ajili ya watu wote wanaojishaua. Ni watu kula shazi bazazi tunamwaga radhi.
Kanuni yetu ni ile ile baba, tutaki rokorosho porojo, mpe mkojo, muongeze muongeze, akija mkoreze.
Heshima ya Bongo Flava.
Ni watu wa mwituni utamaduni.
Usikose kusikiliza Planet Bongo ya EastAfricaRadio kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni.
Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East.